Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu msikilizaji na mfuatiliaji, leo ninapenda kuja kwako kukukumbusha umuhimu wa kusali. Leo watu wengi wanateswa na nguvu za giza. Watu wengi wanahangaika katika maisha kwa sababu tu ya kutosali. Watu wengi wamefungwa na nguvu za giza, wanashindwa kujinasua katika nguvu hizo za giza. Wanajawa hofu, wanakosa tumaini la Mwenyezi Mungu, wanakata tamaa, wanaamua kurudi kwa aliyewatupia nguvu za giza kuomba msaada kwake, kuomba msamaha kwa adui yake, nikiwa na maana wewe umelogwa, unakwenda kwa mganga aliyekuloga ili aweze kukutibu. Hiyo ni biashara, hiyo ni biashara. Unapoteza fedha nyingi kwa ajili ya ushirikina, unapoteza fedha nyingi kwa ajili ya kupambana na adui huyo huyo ambaye unamfuata tena huyo huyo, unampa pesa zako ili akutibu. Bwana wetu Yesu Kristo anasema, njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Leo ninakuletea sala, sala nzuri yenye kuweza kufungua na nguvu za giza. Sala hii ukiisoma hapo kwenye blogu yangu, ambapo utaandika tumtegemee Mungu kwa kuunganisha maneno, usiachanishe. Tumtegemee Mungu .blogspot.com. Uitafute sala ambayo imeandikwa sala kwa ajili ya kufunguliwa kutoka katika nguvu za giza. Sala hii ni nzuri sana sana sana, na ukisali kwa uaminifu itachukua saa moja kuimaliza. Ni sala ambayo imeambatana na mwongozo. Mwongozo huu unakuandaa wewe ambaye uko tayari kuisali sala hii, kuisali vema, maana wengi wanaposali sala hii, wengine wanatapika, wengine wanapata usingizi mzito, wengine wanapata hasira, wengine wanapata kiburi au usingizi mzito na kadhalika. Lakini baadhi ya watu wengine pia wakisali sala hiyo hawapati shida yoyote. Yote tumetoa kama angalizo hili, unapojisikia vibaya unaposali sala hii, au unapojisikia kizunguzungu unaposali sala hii, jitahidi kuisali mpaka uimalize. Ni sala ambayo inakusaidia wewe endapo utaisali kwa uaminifu, kukutenganisha wewe na mti wa familia yako, kukutenganisha wewe na milango ambayo adui anaitumia kushambulia maisha yako. Ninajua baadhi ya watu utashindwa kuisali. Ndio, kuna mama mmoja siku moja nilikuwa namwelekeza kusali kama hivi ninavyokuelekeza wewe.
Kabla sijamaliza kusali alilipuka mashetani vibaya sana, yataki staki staki. Na mama yule alipona mara moja. Na sala hii inasisitizwa unapoisali, maombi yako yawe ni yale yale siku zote. Ukisoma hapo utaona kwamba kipengele namba 7 katika peji ya 3 au yani kipengele kile kimeandikwa kuomba neema maalum. Kuomba neema maalum. Maombi yako yawe ni yale yale. Kama una ombi moja au mawili au matatu au unao mengi umeandika, hakikisha unarudia maombi yako yale yale kipindi chote unapoanza kusali sala hii. Siku zote usibadilishe. Na unapoangalia sala hiyo kama ilivyoandikwa hapo kwenye blogu yangu, namba 8 hadi wewe bado unataka Mungu akujibu, unataka Mungu akujibu, unamwomba Mungu na unatamani ya kujibu maombi yako, na wewe unampa ahadi gani Mwenyezi Mungu? Ndiyo, si unapokea tu, na wewe unatoa ahadi gani? Kwa sala hii sehemu ya 8 ni sehemu muhimu sana ambayo inakupasa wewe kujitafakari zaidi kuingia ahadi na Mwenyezi Mungu. Na hapa kuna ahadi tatu zimependekezwa muhimu sana ahadi hizi. Ya kwanza, kutunza usafi wa moyo. Mwenyezi Mungu anapenda sana kuutunze mwili wako. Mwili wako ni hekalu la Mungu. Ishi maisha ya kitakatifu. Usiuchafue mwili huo kwa kufanya uasherati. Acha uasherati. Lakini kama mmeoana, hamjafunga ndoa, ahadi hiyo unaweza ukaibadilisha, kwa maana unaingia maagano na Mungu. Unaweza ukaibadilisha kwa sababu nyinyi mnafanya uasherati, hamjafunga ndoa. Kwa hiyo ahadi hiyo unaweza ukaibadilisha, na wala si kwamba inamzuia Mungu kusikia. Hapana. Huruma ya Mungu jamini inaishia pale wewe unapofika kikomo kufikiri. Ahadi ya pili inasema kutojihusisha na nguvu za giza hadi kufa. Unamwahidi Mungu, mimi na nguvu za giza basi, mimi na ushirikina basi, mimi na wewe tu nakutegemea. Na ahadi ya mwisho unamwahidi Mungu, nitadumu daima katika sala. Na baada ya kuweza kutoa ahadi, kuna mwongozo hapo chini jinsi ya kusali rozari ya huruma ya Mungu na litania yake. Sala hii imekuwa umeimaliza kabisa. Kumbuka, sala hii inakutenganisha wewe na maadui zako katika ulimwengu wa giza. Ukisali kwa makini, mchawi yoyote aliyekuchezea, yaani hivi, kwa kupitia sala hii unafunguka. Kama una matatizo kuisali hauwezi, tafuta watu ambao wanaweza kuisali, msali nao pamoja kama kundi. Ikitokea ukadondoka, ukagaragara hapo, ukateseka, ukahangaika, wasihangaike kufanyia huduma, waendelee tu kusali siku zote. Yule muovu atakimbia, ataondoka kabisa. Nimeitumia sala hii kutoa huduma sasa ni mwaka wa 7. Nina ushuhuda na ninachokiongea.
Ni kualiki wewe unaoteseka na nguvu za giza, unaoshindwa uende wapi kupata msaada wa kiroho, sali sala hii, ambapo kifungua blogu yangu, ambapo taandika kwa herufi ndogo tumtegemee Mungu .blogspot.com. Utaona kuna sala nyingi ambazo ninajaribu kuziandika. Chagua sala kwa ajili ya kufunguliwa kutoka katika nguvu za giza. Isali. Yale maelezo ya awali unaweza ukayasoma. Kama wewe ni Mkatoliki, ni vema kabla ya kusali ukaungame dhambi zako. Sasa unakwenda vitani, kaungame dhambi zako, ujitakase mbele ya Mungu kabla ya kuanza kusali. Lakini sio hivyo, kila siku unapoanza kusali, anza kwa kuomba toba. Hiyo ndio formula. Ujitakase mbele ya Mungu, alafu sasa uanze kusali. Kama una changamoto kubwa, tutawasiliana, utanitafuta, namba yangu ukifuatilia hapo utaipata, na tutaweza kuongea vizuri kwa kupa ushauri jinsi ya kuendelea kusali na kupambana na nguvu za giza. Wewe kama ni mwanafunzi, good, sali. Ni sala nzuri nimewekea hapo ili mjifunze kusali. Usipende sana kuombewa, sali mwenyewe, utafunguliwa kila kitu. Mungu akubariki sana na kuimarishe katika imani ya kweli. Na unaposali sala hizi, sali kwa kumaanisha, sali taratibu kama unaongea kabisa na Baba yako wa mbinguni, na Mungu atakujibu na utatoa ushuhuda, naamini, baada ya kusali sala hii vizuri. Asante Mwenyezi Mungu kwa kunijalia neema kuwafikishia watu wako ujumbe huu. Ni kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu naomba na kushukuru, amina. Baba, Mwana